Tanzania tunaenda vizuri kabisa, ikiwa leo ni sikukuu ya Idi tunasherekea, lakini tuko hapa sio pengine bali ni Tanzanite Hall kwa shughuli moja kubwa kabisa, ambapo Vitasa Night itakuwa inatokea siku ya kesho ya tarehe 11 mwezi huu wa 4 mwaka 2024. Kama unavyosikia burudani zinaendelea, watu wangu wa tarumbeta wanapiga ngoma safi kabisa. Baadaye utaweza kusikia ngoma tofauti tofauti kutoka hata lile bara la Hindi, ikionyesha ya kuwa tunampokea mgeni wetu ambaye anakuja kupigana na Twaha Kiduku. Lakini nikujuze ya kwamba haya yote yameandaliwa na sio wengine bali ni Peak Time Media wakiwa wameshirikiana na Creative Investment, Robbie One Pharmacy, Msakatonge General Supply, bila kusahau Boxing Safari, lakini tukiwa pamoja na Kiwelo Auto Spares, bila kusahau tukiluka live kupitia Azam TV katika channel number 3 ya Sports, ambapo tunapatikana katika area angavu kabisa. Nikisema hivyo namaanisha ni HD. Pambano hili la kesho limeandaliwa na kupewa ruksa kubwa kabisa na sio wengine bali ni TPBRC, ambapo ni Tanzania Professional Boxing Regulatory Commission, chini leo wakiwa wameweza kuletwa kwetu wakiwa na representative kutoka TPBRC, sio mwingine bali ni katibu wa waamuzi chama cha ngumi Tanzania TPBRC ambaye ni Emmanuel Mlundwa, lakini vile vile tuko naye mjumbe wa kamati ya ufundi ya kamisheni ya TPBRC ambapo ni Emmanuel Mlunda pia. Vile vile tuko naye katibu wa chama cha ngumi mkoa wa Morogoro ambaye tuko naye hapa Asana Sheikh Kivuri, akiwa kabisa safi na sisi akihakikisha mambo yote yanakwenda vyema. Sasa kipi kimetuleta mchana huu hapa Tanzanite Morogoro? Ni kwamba tunaenda kushuhudia bout kama 10 na zaidi siku ya kesho, ambapo itakuwa ni siku ya sikukuu ya Eid Pili kama tulivyoweza kuahidi, na sasa imetimia. Katika hao ambao tunaenda kuona siku ya kesho ni pamoja na Debora Mwenda, yeye atakuwa anachapa na sio mwingine bali ni Samira Kasim, ambapo Pasco Goba yatachapana na Halfani Kiangazi, Pasco Goba akitokea Moro, na kumbuka vile vile Halfani Kiangazi akitokea Turiani. Mwingine kupanda katika ukumbi au katika ring siku ya kesho ni Swahibu Ramadhani kutoka Dar es Salaam, yeye atakuwa anachapana na sio mwingine bali ni Charles Chilala kutoka kule Ifakara, wakati Jamal Kunoga kutoka Morogoro yeye atakuwa anatongana na sio mwingine bali ni Mrisho Mzetele kutokea kule Dar es Salaam. Upande huu tunaye Ayubu Mwankinywa, yeye akiwa anachapana akiwa kutoka Morogoro akiwa anachapana na Mohamed Aliseni kutoka Bagamoyo, lakini Hamade Pelembele yeye atakuwa anachapana na sio mwingine bali Mohamed Pesa. Huku tunaye Joseph Mchapeni kutoka Morogoro, yeye atakuwa anatongana na sio mwingine bali ni Peter Ntinginya kutoka kule Ifakara, lakini Ramadhani Shauri kutokea Dar es Salaam yeye atakuwa anapigana 1 2 1 2 na bondia ambaye mimi mwenyewe namzimia kinoma, sio mwingine bali ni Habibu Pengo, sio kwa jina tu, hadi mdomoni pengo lipo, kutokea kule Mikese. Huyo hapa ametulia. Lakini vile vile tunaye bondia sio mwingine bali ni Ramadhani Shauri. Nishasema hiyo, tunaenda kwa bondia ambaye anapendwa na Watanzania wengi kuliko mwingine. Huyu ni Karimu Mandonga kutokea hapa hapa Morogoro, yatakuwa anapambana na Mwamba Mada Maugo, na katika ile main event of the night tunaye Twaha Kassim Kiduku, yeye atakuwa anapambana na sio mwingine. Hii ngoma sasa inabidi ulimi uwe mlaini ili iweze kusemeka. Huyu hapa Harpreet Singh kutoka India. Yeah, tunaenda moja kwa moja na sasa tunaye hapa mratibu kutoka TPBRC atuambie kwamba mambo yote yameenda vipi, matayarisho yako vipi na kipi ambacho tunaweza kukiona siku ya leo.
Hapa mambo yote yameenda vizuri, mabondia wengi wameshafika, na pambano kubwa Twaha Kiduku ambalo anacheza na bondia kutoka India ambaye anaitwa Harpreet Singh alifika tangu jana hapa. Kwa hiyo naye kila kitu kiko tayari kwa pambano la kesho. Pambano la kesho litakuwa na ubingwa, lakini lote itakuwa na ushindani wa kimataifa.
Asante sana. Kwa upande wa marefari wako vipi pia, kwa sababu wewe ndio mkubwa wao, tumekuwa tunapata changamoto mbili tatu, lakini kwa siku ya kesho unawaambiaje wa Tanzania?
Waamuzi wako sawa sawa, maana hata juzi kamisheni ilipanga la kwanza A+, A, B na C, na wote waliokuja hapa ni wale waliowekwa daraja la A+.
Asante sana. Wote waliokuja hapa ni daraja la A+, Lakini pia niko naye hapa sio mwingine bali ni katibu wa chama cha ngumi mkoa wa Morogoro, ambapo huyu ni Hassan Shekivuri akiwa tayari anasuna. Nikisema hivyo inaonekana. Kwanza nikutakia heri ya sikukuu, Idi Mubarak.
Minal Faizina Sheikh.
Asante sana. Siku ya kesho iko vipi? Naona watu wamekuja, lakini unawaambiaje maandalizi ukiwa wewe ndio mkubwa wa ndondi hapa Morogoro?
Kitu mimi nachoweza kusema wakazi wa Morogoro wajitokeze kwa wingi, ulinzi wao na mali zao umekamilika, na nachoweza kusema tu karibuni sana. Hili ni pambano kubwa, ukiangalia ni pambano international, kwa hiyo mjitokeze kwa wingi. Asante.
Yes, tujitokeze kwa wingi kuweza kuona pambano siku ya kesho, na sisi hatukuja hapa kupiga bla bla. Mzani uko tayari, wahusika wakuu ni nao, mabondia wale pale na watu ambao wanawasupport wamezunguka hapa pamoja na wewe unaangalia Tanzania pamoja na nje ya mipaka ya Tanzania. Na sasa kwenye stage hii naenda kumleta mwana dada huyu hapa ataikuwa kesho katika red corner, Deborah Mwenda. Yes, Deborah Mwenda yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali ni Samira Kasem. Deborah huyu hapa. Samira anauliziwa, Samira mara kwanza, Samira Kasim, au ndio muda kusepa? Umeona Idi sio mambo mengi. Ngoja nikale Idi kuliko kupigwa ngumi. Sio tabu. Samira huyu hapa. Ukimcheki Samira ananikumbusha Grace Jones enzi zile kwenye 007. Yule mwanamama kasimama hivi. Hatari sana. Tuende moja kwa moja. Anaanza nani hapo? Deborah. Deborah Mwenda kwenye mzani, anaambiwa vua hizo sandals zinaweza kuwa zina kilo nyingi sana. Ana ngapi hapo? Mlundo tuna ngapi hapo?
Kilo 55.15.
Kilo 55.15. Tushuke kwenye mzani. Anakuja mpinzani wake Samira Kassim. Kwa urefu kama kamzidi mwenzake, kwenye uzito itakuwaje? Na ngumi vile vile zinatofautiana. Anacheki pale mikono juu, anakaa kibondia kabisa, anacheki uzito wake. Haya, tupe uzito.
Kilo 53.7.
Pambano li na 3.7 na 53 zinaendana. Makofi mengi sana kwao jamani. Wakina mama wanapanda siku ya kesho kuonyeshana ubabe, nani ni nani na vile itakuwa. Lakini kwa kuwa ni wadada pekee ambao watapanda, Deborah, kabla hujaondoka, mambo vipi za sikukuu?
Poa. Salama tu.
Kesho unapigwa, unapiga
Kesho nitampiga vibaya sana sana.
raundi ya ngapi?
Nitampiga piga sana.
Kama boksi au kama nini, mpira au kama nini?
Nitampiga kwa sababu najua yeye sio bondia, yeye ni mwanariadha. Kwa hiyo mimi nitampiga, yani nitampiga sana.
Samira njoo. Samira njoo. Samira huyu anasema eti wewe sio bondia, wewe ni mkimbiaji. Unamwambiaje?
Nachosema mimi sina maneno mengi sana kuongea, ila kesho ulingo ndo utaongea na nyinyi mnaangalia hapa, kesho mtakuwa mashahidi. Mimi nimekuja kufanya kazi na maliza na kuondoka, sipotezi muda.
Hautakimbia kwa kuwa wewe mwanariadha.
Mimi ngumi ndo mchezo wangu tunapo kwenye damu. Alafu mimi sio mrembo, sio mwanamuziki. Mimi boxer kweli, sura yenyewe sinaonekana babu.
Ila huyu kwa unamuita ndo mrembo.
Atapigwa na mpaka poda, atapigwa na mpaka poda.
Kesho tutaona makofi mengi sana kwao, wamekuja wamesimama, sio kazi ndogo. Kama unaona ni ndogo, na wewe njoo hapa, kama anavyosema Mandonga. Tunasonga mbele, tunaenda katika pambano la pili ambapo huyu mtoto anatoka hapa hapa Morogoro, huyo hapa Pascal Goba, yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali ni Halfana Kiangazi kutokea kule Turiani. Faster faster, tukiwa athlete, tuje hapa juu tuweze kupima uzito. Kwa mara nyingine tena Pascal Goba kwenye stage pamoja na Halfane Kiangazi. Pascal Goba anakuja, ukimwangalia mwili wake kama Terminator fulani hivi. Six pack mpaka kama inakataa. Wakati bado inamwagika vile vile. Hatari sana. Na mpinzani wake Alfani Kiangazi kwa mara ya kwanza. Kiangazi, huyu hapa kashafika tayari. Simba wa Turiani, nimeambiwa ndio jina lake. Haya, njoo kusogee uone mwenzako Pascal vipi? Pima uzito. Mtoto wenu wa Morogoro huyo, makofi mengi sana kwake. Kafika hapa. Ehe, tuna ngapi hapo?
Kilo 60
60.4.
lightweight sawa sawa kabisa.
Lightweight sawa sawa kabisa. Yani six pack yake na yangu zinaendana. Sema tu maeneo mawili matatu, sio issue. Pumzika chini kaka. Mwembamba wa reli naye anakuja. Anatoa nani yake shingoni, anatoa nani yake mkononi, anasaa ile ya kubofya bofya ambayo inaweza kumwambia pumzi yake zinaenda vipi. Naye anapima. Yule ana six pack, huyu ana nini? Mtajua wenyewe kama yote. Kilo ngapi hapo? Ana ngapi hapo?
Kilo 62.3.
Pambano lipo alipo.
Pambano lipo.
Pambano lipo kama kawaida. Anataka kuja kuua mtu. Simba wa Turiani. Hatari sana. Njoni mbele hapa tu face off, tuangaliane. Tuone kama yamo yamo au vipi. Wanaangaliana sasa. Simba Turiani anamwambia wewe Turiani unapajua? Mtoto wa Mola anakuambia wewe mimi usinione mfupi, nitakupiga mpaka na wewe uwe mfupi kama mimi. Wananyanyua mikono juu na promoter na kuonyesha kwamba ili pambano lipo kesho. Makofi mengi sana kwao. Safi kabisa. Tunasonga mbele kama kawaida. Pascal Goba pamoja na Alfani Kiangazi ndio hao. Akitokea Moro mmoja, mwingine anatokea Turiani. Tunasonga mbele. Sasa kwenye stage huyu hapa Swahibu Ramadhani kutoka Dar es Salaam. Yeye atakuwa anachapana na sio mwingine bali ni Charles Chilala kutokea wapi? Wanangu wa Ifakara mpo? Chuma chenu hichi hapa. Swahibu Ramadhani ndio huyo hapo. Amekuja hataki utani, anamsubiri mpinzani wake. Mpinzani hatajulikani ni nani, maana wote wamevaa na kama wanafanana hivi. Huyu hapa nimeshamuona. Mwangalie mwenzako akiwa anapanda kwenye mzani tuweze kuona. Emmanuel, kidogo tusimame kwa nyuma ili picha ya bondia ipatikane. Tusimame kwa nyuma kidogo Emmanuel, tupate picha ya bondia vizuri. Safi sana. Tuna ngapi hapo? 60.10. Asante, anashuka kwenye mzani, mpinzani wake naye anafungua, anasema na mimi naye nina mbavu. Twende sawa. Chilala huyo hapa anapima na yeye. Chilala na ngapi hapo? 59.75. Pambano lipo alipo. Hili pambano jamani lipo kama kawaida, makofi mengi sana kwao. Wanakuja ku face off hapa kuangaliana, kuonyesha kwamba wako tayari kuweza kupambana kesho. Anamwambia wewe hata kama una mzuzu kesho mimi nakutia rasta. Mwenzako anambia ndakunyoa kipara, wewe unanijua mimi? Anambia mimi mbavu nene. Anambia wewe tulia uone shughuli inavyokuwa. Ya, tukishuka hapo tunaenda moja kwa moja kwa daktari pale kuweza kupima afya, Daktari Hadija. Ramadhani Karimu, Idi Mubarak, mambo mazuri. Wapime afya ili tukae sawa sawia. Tunasonga mbele. Picha nyingi sana. Uzuri wa ngumi, kabla ya siku ya ngumi mko wengi sana, 7, 8, 9, 10. Ukishasikia second out of the ring, tin tin, mnabaki wangapi? Watatu tu na refa unamwacha wapi? Tunasonga mbele. Anayekuja sasa hivi katika ring kupima uzito, amini katika stage hii hapa, na mleta kwenu kutokea hapa hapa Morogoro, mwanenu mpigieni makofi mengi, Jamal Kunoga. Yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali ni Mrisho Mzetele akitokea Dar es Salaam. Faster faster, Jamali Kunoga huyo hapa. Ujue mipango mingine lazima useme. Jamali ukimwangalia haraka haraka unaweza ukasema teja. Kumbe hana chapa huyo. Jamali mimi namjua, Jamali namjua. Tayari sana Jamali aenda moja kwa moja kwenye mzani. Mpinzani wake naye katulia pembeni. Haya, twende.
Anapima uzito. Hapa inabidi niangalie vizuri jinsi ya kupenya. Mlundwa ngapi huko? Maana nafasi ndogo hiyo. Tukae nyuma ya bondia tupate picha nzuri. Tukae nyuma ya bondia tupate picha nzuri. Mlundwa ana ngapi hapo? Saa ngapi? 49.4 ni kilo, sio saa. Asante sana, shuka chini ya mzani basi hapo Jamali. Una mzuka wa kutosha. Mpinzani wake naye Mrisho Mzetele naye anapanda. Tuone uzito wake ni ngapi? Anachekiwa pale. Mlundwa, nipe maneno. 52.1. Pambano lipo alipo?
Pambano lipo.
Emmanuel Mlundwa anasema pambano lipo.
Ili pambano lipo kwa sababu walisaini 52.
Asante sana. Watazamane promota. Washike mikono, waangaliane kwanza promota kabla hujawanyanyua mikono juu. Wanaangaliana kwanza. Anaambia kiurefu tunaendana. Kama vipi kianduke hapa hapa au sio? Kinuke kisinuke. Kinuke kisinuke. Mpe ya kushoto. Kesho tulipie. Gari la tiketi lipo. Ananyanyua mikono juu kuonyesha kwamba pambano hili lipo kama kawaida. DJ, speaker kama mbili tatu zimekata, tuzirudishe, twende sawa. Asante sana. Haya, makofi mengi sana kwao wana. Kesho pambano lipo kama kawaida. Tunasonga mbele. Haya, wanaokuja kwenye stage hivi sasa sio mwingine bali ni Ayub Mwankinywa. Ayub Mwankinywa akiwa anapambana na Aliseni. Ayubu anatokea hapa hapa Moro, mpigieni makofi sana yeye. Ayubu mwanenu mwenyewe huyu. Kesho anapambana na sio mwingine bali ni Mohamed Aliseni. Chuma hichi hapa kinasema safari hii kinakuja kumuua mtu shingo. Tuone itakuwaje. Hatari sana. Mpinzani wake naona kocha yuko vizuri, maseka wote wana uhakika. Mpinzani wake Mohamed Omari Aliseni naye anakuja, team Robot. Hatari hiyo timu. Yaani ukimpiga bado yeye anakuja ngei ngei ngei. Tuone kesho itakuwaje. Anaanza kupima nani uzito hapo? Ayubu, tupande kwenye mzani Ayubu. Ayubu kwenye mzani juu. Hauna vitu mfukoni humo? Hujaficha. Emmanuel Mlundwa tuna ngapi hapo? 54.5, 64.5. Nilikuwa naangalia kama Mlundwa uko makini. Si unajua kidogo. Haya, mpinzani wake naye anapanda. Ana ngapi mpinzani Mlundwa? 4.2, 64.2. Mlundwa, pambano lipo.
Ili pambano lipo.
Pambano lipo, makofi mengi sana kwao. Haya, face off, turudi nyuma, mabondia tuachie nafasi ya kuangaliana kuweza kuona kwamba wako tayari kwa ajili ya siku ya kesho. Anamwangalia anaambia wewe usione hizi kata kesho na kuua. Mwenzake anamwambia nakutafuna kama navyotafuna hii bigiji. Subiri uone. Na hivi ni sikukuu. Nitakula wewe, sio pilau. Nitakuua kwenye ring. Raundi ya ngapi? Tutajua kesho. Makofi mengi sana kwao. Asante sana. Tunasonga mbele. Sasa tunakuja pambano lingine ambapo pambano hili ni Hamadi Pelembele. Yeye atakuwa anapambana na sio mwingine bali Tunaanza na Joseph Mchapeni, kumradhi. Joseph Mchapeni kutoka Morogoro, pigeni kelele nyingi sana kwake. Yeye atakuwa anapambana na Peter Ntinginya kutoka Ifakara. Asante sana. Joseph Mchapeni kutoka Morogoro akiwa anapambana na Peter Ntinginya kutoka Ifakara. Joseph Mchapeni kwenye lingi, tafadhali kwenye ulingo, na Peter Ntinginya. Tuje hapa juu, tuje hapa juu. Joseph Mchapeni. Haya mapambano yana historia, usione hivi. Mapambano yana historia ndefu sana. Mchapeni wapi? Mchapeni pamoja na Peter Ntinginya. Mchapeni huyo hapa. Chuma hiki hapa kinakuja kupima uzito.
Moja kwa moja kwenye mzani Mchapeni. Ukimwona unaweza kusema Shaka Zulu wa South Africa yule mzee wetu. Lakini huyu sio Shaka Zulu, huyu anapiga ngumi. Mchapeni pale anacheki uzito. Ana ngapi hapo Mlundwa? Mr. Mlundwa, tunaomba uzito. Amefikia au la?
62 kamili.
62 kamili. Asante Mchapeni, shuka chini. Anayepanda kwenye mzani sasa hivi tena ni Peter Ntinginya. Hatari. Ntinginya amesuka kama ice cube lakini usimchukulie poa, uko kasuka uko kama kawaida. We, anachapa huyo. 62 na yeye vipi, pambano lipo alipo? Pambano lipo kwa mujibu wa Mlundwa, asante sana. Tuje kwenye face off. Kabla face off, kabla face off hapo. Kabla self face haya maneno ya kizungu haya hatari sana. Kabla face off, kabla mja face off, kwanza mimi na maswali mawili matatu. Kwanza naanza na Mchapeni. Mambo vipi Mchapeni?
Kama kawaida wanangu.
Unaona mwamba amekutunishia kifua, unamwambiaje?
Yaani mwamba kesho lazima aachie boga uwanjani.
Achie boga uwanjani. La ukubwa gani hilo boga?
Boga kubwa tu kama la tembo lazima aliache.
Hatari, lakini mara ya mwisho alikufanya ukazimia. Vipi tena? Acha tena au safari hii utamzimisha yeye? Maana mara ya mwisho haikuwa poa.
Hapana, huyo hakunizimisha. Sema mimi raundi ile pale nilikuwa sijaendelea, yani nilikuwa sijafanya mazoezi ya kutosha. Oya Peter Ntinginya, mimi sina fagio mwanangu, mimi nakuja kama kimbunga. Kesho utaona boga linakuhusu.
Boga linakuhusu. Wewe boga tena mwambia boga kubwa sio dogo. Mara ya mwisho anakuambia ilikuwa fluku kama kwenye pulu, ukamwahi akakaa. Lakini safari hii anakuambia wewe utatoa boga pale. Hilo boga unalikubali unalikataa?
Oya, hapa hakuna boga, hakuna nini. Wewe si wasema hauna fagio? Hapa tumekuja na gari la taka tuone unafagia na nini sasa. Si hauna fagio? Oa poa.
Ngojeni kwanza, ngoja nikae pembeni mimi. Maana yakaiwi hapa yakawa ambayo yatakiwi sikukuu hii nzito. Promoter kaa hapo hapo. Anakwambia wewe kesho anakuzimisha kama gari la taka linakuja kuchukua takataka, wewe si una fagio. Yeye anakumaliza, anakuzoa, anakupeleka dampo, anakusweka huko. Unasemaje?
Oya wanangu, Kajenjere kesho litambeba yeye. Mi sina ufagio mwanangu, Peter Ntinginya umeakanyaga baba.
Baba umeakanyaga.
Oa, siongei sana wewe. Subiri kesho tuoneshe kazi, linge litaongea.
Haya, face off hapa, tuwatazamane tuone kama kweli ngumi zipo au hamna, tujue inakuwaje. Wanaangalia na promoter yuko kati, anaambia wewe msuka nywele mimi nakungoa, anaambia kesho mimi nakunyoshia rasta wewe, utaniona mimi ni nani? Tinginya na mwenzake, kamtajia neno siwezi kuambia lakini nimeliona. Kesho hatari, wananyanyua mikono juu jamani, makofi mengi sana kwao. Kesho pambano hili lipo kama kawaida. Sasa kwenye stage namleta kwenu, atakuwa na represent red corner, sio mwingine bali ni Hamad Pelembele, yeye akiwa anapambana na sio mwingine bali ni Mohamed Pesa. Hawa hapa. DJ wasindikize kidogo kwenye ulingo. Mbona uko kama umesizi hivi au kesho na unapanda?
She no one leave. She tell me me got a girl on me bed right now. She said she no one leave. She tell me me got a girl on me bed right now. She said she no one leave. She tell me Ruga, I want to spend the rest of my life with you. Me say no shit. Oh Lord, fly you to Maldives for a day, then we fly back quick. Then we take a jet, fly straight to Paris.
Wameshafika hapa Hamad Pelembele na mpinzani wake Mohamed Pesa. Mohamed kama vile hana mpango wa kupigana kesho, anatoa cheni kwanza. Mambo mazuri. Huyu ni Hamadi. Hamadi ndio wewe? Hamadi, mbona uitikii jina lako, inakuwaje? Anacheki uzito. Mlundwa, vipi huko? Ngapi? 63.4. Anashuka kwenye mzani. Mohamed Pesa. Watu wenye pesa wanakuwa na dharau, hata kupanda kwenye mzani yani dharau, yani hatari. Hatari. Mohamed Pesa na ngapi hapo? Pambano lipo 62 kamili, naambiwa pambano lipo. Makofi mengi sana kwao. Kesho watapanda kwenye ulingo kama kawaida. Na kitawaka. Ngoja kwanza tupige story, njoo huku mbele, njoo tuongee hapa. Kamanda, chuma hichi hapa kesho unapanda nacho unakimbiaje?
Leo sio siku ya kuongea maneno maneno sana, ila kesho nishamwandalia hukumu yake.
Raundi ya ngapi?
Bondia simpangiage raundi, ila atakutana na shoti atashtuka mwenyewe.
Umeyasikia hayo kaka? Mbona kama umetetema hivi kusikia na kuambia kwamba kupangii raundi lakini lazima kutoe meno.
Tomorrow ndo kila kitu.
Naam?
Kesho itajieleza.
Anakuambia kesho utajieleza. Utaliona la kuliona la moto utalipata.
Sawa, asubiri hukumu yake kesho.
Hukumu yako unaambiwa kesho, ingawa sikukuu lakini utahukumiwa.
Ah, kabisa inaisubiri.
Mwamba kaikubali.
Sawa, anajua kitu gani kinatokea.
Haya, promoter tuwashike mikono juu kuonyesha pambano hili lipo kama kawaida. Wamba wana maneno mengi, wanasema kesho wataonyeshana. Kwanza wana face off, wanaambia wewe na kiduku chako hicho, wanaambia wewe utajua kiduku jina la mtu, wewe nitakimwa kinyo. Hatari eh? Hatari, pambano hili lipo kama kawaida. Yes, asante sana Tanzanite Hall. Kama kawaida tunasonga mbele, makofi mengi sana kwao. Tushike kwa daktari pale kwenda kupima afya. Wakati huo tunaenda kwenye break kidogo, tukija kurejea tunaendelea kama kawaida kutokea Tanzanite Morogoro. Uwe na sikukuu njema.
Asante sana Wasiwasi Mwabulambo. Hakika imekuwa ni wakati mzuri tukishuhudia mabondia ambao wamepanda kwenye jukwaa lile. Huyu hapo ambaye unamuona ni Mada Maugo, sijui akipewa maelekezo gani, anatikisa kichwa tu hivi kwamba hapana, moja kati ya bondia wa muda mrefu. Na nilikuwa natamani kujua kuhusiana na Mada Maugo kwako Aidan Mlimila, kwa muda mrefu ambao hajapanda kwenye ulingo, pengine anaweza kawa na kitu cha ziada au ukijua ni umejua tu mchezo wa masumbwi.
Yes, ni kweli. Mada ni bondia wa muda mrefu sana na kwenye career yake amepata nafasi ya kuwa kwenye jukwaa dhidi ya mabondia ambao walikuwa bora kwenye nchi yetu akiwemo Francis Cheka. Kwa ni bondia ambaye kwa kutazama kule alikotoka na ukitazama career yake ni bondia ambaye hauwezi kuwa na shaka na taaluma yake kama bondia wa ngumi za kulipwa kwenye boxing ya nchi yetu. Lakini ni muda mrefu sana tangu Mada amekuwa akipigana kwenye zile fights za ushindani, kwa maana kucheza haikuwa active kwenye mchezo. Ni muda mrefu umepita na anarejea dhidi ya bondia mwingine ambaye Karim Mandonga, moja kati ya majina makubwa kwenye boxing ya nchi yetu kwa sasa. So ni usiku ambao tunakwenda kuona Mada Maugo kama yupo kwenye shape yake ile ile ambayo alikuwa nayo kipindi cha nyuma akiwa anacheza dhidi ya Karim Mandonga ambaye alikuwa akitamka kumtaka muda mrefu sana Mada Maugo, na finally amepewa kile ambacho alikuwa anakitaka, na kesho Tanzania anakwenda kushuhudia hiyo fight, moja kati ya fight ambazo tangu tumeanza haya matangazo kuelekea usiku wa kesho, moja kati ya bouts ambazo zimekuwa zikisubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa boxing na hata wale ambao sio mashabiki wa boxing, ni hii bout ya Mada Maugo dhidi ya Karim Mandonga.
Haya, sawa, lakini miongoni mwa wale ambao tayari wamekwisha pima uzito na mapambano yapo ni pamoja na pambano ambalo linahusisha dada zetu watoto wa kike Debora Mwenda dhidi ya Samira Kasim. Debora anasema kwamba moja kati ya kitu ambacho anaenda kukionyesha ulingoni ni ule utani, anaitwa kwamba kwa sababu ukimwangalia kimuonekano si kama bondia wengi ambao tumezoea kuwaona, unaweza kama ana ulimbwende ndani yake. Kwa anamwambia kwamba wewe ni mpaka poda tu wala unisumbui kwa lolote, lakini Samira Kasim pia anamwambia bwana, sisi tutaenda kuoneshana hapo ndani ya ulingo kwenye pambano hili ambalo litakuwa ni la raundi 4 pekee, lakini Debora Mwendo akiwakilisha kule Makambako, lakini Samira Kasim kutoka Dar es Salaam. Ndio kunabeba sura gani hasa kwenye taswira hasa kwenye sura? Wakati unaendelea kuzungumza hayo, Aida ndio kunielezea baadaye, lakini kwa sasa acha turejee kwake Wasiwasi Mwabulambo.
Yeah, hatuogopi wala hatukimbii. Nikiangalia kulia kwangu naona mlima wa Uluguru, nikiangalia kushoto kwangu naiona Tanzanite Hall, nikiangalia hapa kati naona masela wanakiruka hatari. Heri ya sikukuu, au sio? Mambo mazuri kesho, mambo ya ngumi hapa kati, chembe kidevu. Mtu lazima afanyaje?
Akae. Bonge moja la bana la Jamali Kunoga linaendelea hapa na wana ndio wananionyesha, wewe ulioni naliona mimi tu. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa Peak Time Media, Creative B, Kuambiana Investment, Robi Wana Pharmacy, Msakatonge General Supply, Boxing Safari, bila kusahau Kiwelo Auto Spares, lakini tukiluka live kupitia Azam TV katika channel number 3 ambayo inaonekana kwa muonekano angavu kabisa, sio mwingine bali ni wa HD. Sikukuu ndio hii tunasherekea, lakini kesho watu watazichapa upande wangu ule ambao nishautaja. Kwa sasa tunapima uzito, tunapiga face off, tunapima afya kwa Dr. Hadija, maisha yanakuwa yanaendelea. Tunasonga mbele. Pambano linalofuata ili hapa kupima uzito kesho, na uhakika litaleta fan kubwa sana na sherehe kubwa kwa watu watakaolitazama, ambapo kwenye ring atapanda sio mwingine bali ni Ramadhan Shauri kutoka Dar es Salaam, lakini yeye atakuwa anapambana na mtoto mmoja ambaye ni kutokea Mikese. Huyo hapa Habibu Pengo. Waje Ramadhani Shauri, ambapo mara ya mwisho alipoteza kwa Pialali, lakini Habibu Pengo lake nitalisema nililiona mimi mwenyewe pale kati, alipigwa moja mbili kitu mwa. Itakuwaje siku ya kesho tutajua hapa. Wamba hawa hapa wanakuja ulingoni, Amina wanakuja kwenye stage kesho ulingoni watapanda. Tuone itakuwa vipi. Pengo huyu hapa. Na Ramadhani huyu hapa naye anakuja. Hataki mambo mengi. Habibu hatari chuma hiki hapa. Uzuri wa Habibu bwana, akijaga kupima kila kitu kinakuwaga kipya. Nikisema hivyo mnaelewa, hadi naniliu nayo inakuwaga mpya. Hapotezi hapo. Simuona mwenyewe mambo mazuri. Pengo huyo yuko tayari. Huku nikimcheki Ramadhani Shauri. Ramadhani Shauri ndio wa kwanza kuja kupima hapa. Ana bonge moja ya kapelo limeandikwa NY. Nini yeye, yani maana yake, au sio? Mimi ni yeye. Hatari. Anakuja kupima hapa. Anauliza maswali mawili matatu. Koja tusimame kwa nyuma kidogo. Hapa bondia asimame. Watu hapa mafuasi bondia waonekane. Simama kwa hivi kidogo Pengo hapo. Cheki hapo. Anachungulia naye kocha naye anataka kuona. Ana kilo ngapi? Ngapi? 65.5 ndio kilo zake. Mingo anasimama pembeni, maki ile pambano inaonekana nzito sana, watu wanataka kuchapana. Wewe Pengo, wewe wa Mikese mpo. Pengo apande asipande kwenye mzani. Amepanda Pengo, anapima uzito pale. Ehe, Pengo ana ngapi hapo? 62.5. Kwa hiyo pambano alipo 0.9. Pambano alipo. Lipo. Pengo analiaga akipata pambano kwanza analia, yani kwanza analia. Tuwape mabondia mabondia waje kati hapo kabla mjapambana kuangalia. Njoo hapa, njoo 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 ndugu yangu, usiogope. Kwanza nianze na wewe, au sio? Ramadhani. Bwana Pengo huyu hapa, mara mwisho unajua ulipigwa. Lakini safari unakutana na Pengo. Pengo unamwambiaje?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, nimefika Morogoro salama. Kwa hiyo ningependa wadau wangu wa Morogoro, ndugu zangu wa Morogoro. Habibu, mimi na yeye ndoa yetu nikifungwa muda sana. Sio, unanielewa vizuri? Ila kwa sababu mwanamume anamsikiza mwanamke, nikamwambia basi usikonde Habiba, nitakufuata Morogoro. Kwa hiyo nimekuja kwa sababu yake nioe na kuondoka.
Umemwita nani?
Kwani jina lake nani?
Wewe umesema Habibu.
Mimi nakuuliza yeye jina lake nani? Sio Habibu, anaitwa Habiba.
Usiondoke, usiondoke, rudi hapa. Baba. Umesikia ndugu yako kwa kuita nani kwanza?
Hayo maneno hata katika kanga yapo. Namwambia hayo maneno hata katika kanga yapo. Narudia tena, safari za mbwa nyingi sana hazina mwaliko. Mimi la mashauri kwangu hawezi kutoboa. Huyu hapa namwambia afanye kweli, aje vizuri kweli, apambane, sema na hakiki katika raundi 8 hawezi kutoboa kwangu. Nishamuona mpaka hapa yenyewe nishampiga, yani hapa yenyewe nishampiga.
Anakuambia hapa yenyewe kupiga raundi 8 wewe utoboi.
Kaitaka ndoa siku ya Idi Mosi, nikamwambia tutaifunga ndoa siku ya Eid Pili.
Mara mwisho Pengo, kila nikikagua pale chini naona kamba kamba za miogo na kaarufu kananiliu ulivyo. Safari hii vipi?
Hakuna ile michezo, yani safari hii na hakiki. Anahakikisha ujue kwanza kiongozi, safari hii nimepanda, nimekuja nachezea kilo 66. Namhakikishia la mashauri aje na watu wengi sana kwao Mabibo. La mashauri kwangu hawezi kutoboa katika raundi 8 nasema. Siwezi kusema nitampiga KO raundi ngapi. Lazima KO imuhusu katika raundi 8.
KO inakuhusu baba.
Mungu ndo anayejua, anamjua yuko fiti nani
Mungu ndio anayejua kama itakuwa vipi au vipi. Promoter tuwashike mikono miwili kwanza, wa face off wanaangaliana. Wenzangu wa paparazzi pale, picha nyingi. Wanaume kesho wanapanda ulingoni. Haya, asante promoter, tunyanyue mikono juu tuonyeshe kwamba ile pambano kesho lipo kama kawaida. Hatari sana. Morogoro mpo? Hatuogopi wala hatufanyaje? Hatukimbii. Haya sasa, Morogoro ili pambano mmekuwa mkisubiri kwa hamu mkubwa sana, na siku ya kesho ndani ya Tanzanite inaenda kutokea. Bila kuwa na maneno mengi, ameshaingia na moja kwa moja namleta kwenye stage. Huyu hapa Karimu Mandonga. DJ umemlaza Mandonga. Ah, hatari. Nipe mambo, nipe mambo, nipe mambo. Ah, huyu hapa. Ah, piga 1 2 1 2. Ah, check check 1 2. Ah, yuko tayari kupanda City College Ilala. Ndio inayemdhamini. Mandonga waue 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 waue.
BRT Music.
Watanzania msilale twenze tuna Mandonga. We Morogoro msilale twenze tuna Mandonga. Dar es Salaam msilale twenze tuna Mandonga. Paka Mtwara msilale twenze tuna Mandonga.
Hatari sana. Asante Mandonga, kashafika, hajachelewesha jambo. Na sasa kwenye stage namleta kwenu bondia ambaye ni legend, sio mwingine bali ni Mada Maugo. Ah, chuma hiki hapa nacho kinapanda. Mada Maugo hana mambo mengi, ashafika akiwa na Alpha Fitness Store, anaanza kuvua hata kabla ya kuambiwa, ujue ndio anamzuka kiasi gani. Haya Mandonga, mzani wapo mbele yako, tuanze kupima wewe kwanza. Karimu Mandonga kutoka Morogoro, mwaneno wenyewe wa Msamvu huyu hapa, mnunua ugomvi wa zamani, professional boxer wa sasa, tajiri wa sasa, hatari sana Karimu. Tajiri wa Tandale umepewa lingine, asiyekuwa na mabaya na kila kitu juu yake. Anapima sasa Mandonga. Mlundu anaangalia uzito. Mlundu angapi hapo? 80? 82.6. Asante sana Karimu, usiyekuwa na baya Mandonga, tushuke. Mpinzani wake Mada Maugo legend long time. Usichukulie poa kwamba kiuno kama kimelegea hivi kitambi kitambi. Ana ngumi huyo mtoto wa Tarime. Anachapa, unaweza ukanuna. Anaye anaangalia uzito. Mlundu hatuna ngapi hapo? 79.65. Lipo alipo Mlundu? Hebu niambie mwenyewe kwa kauli yako, Mlundu alipo alipo?
Lipo.
Nini lipo?
Wanapigana wa Mandonga na mwenzake wote wamepima cruiserweight, wapo.
Asante sana, makofi mengi sana kwa pambano lipo siku ya kesho. Tusogee nyuma kidogo, tuwape mabondia nafasi. Mandonga kaanza kutoka jasho mapema kabla hata pambano. Mada tunakuomba huku mbele Mada. Huku Mandonga, huku Mada. Tuanze na nani? Na wewe na yeye.
Kazi kwako.
Hatari, tuanze na wewe. Chuma hichi hapa, mbona kama umeanza kutoka jasho na kiogopa hivi?
Ukiona mtu yote anatoka jasho, ujue afya yake iko salama, anakula vizuri, analala vizuri, anafanya mazoezi kwa wakati. Lazima mwili ujiachie. Hasa kama yeye bondia ana pressure, sidhani kama kaanza kujialishia mkoa wa Morogoro.
Hatari sana. Kitu kimoja kikubwa, Mada anakwambia wewe utoki jasho kwa sababu hauna afya. Wewe unamwambiaje Mandonga huyu hapa?
Siku zote siongei na wavuta bangi, subirini kesho tufanye kazi.
Babu, eti wewe Bob Marley.
Wanasema hivi, kila mtu stare yake lazima ijue. Huwezi kumjua mchawi kama wewe uwangi. Huyu Mada Maugo tunamjua sisi. Kama ni stare yake, ulevi, bange na pombe ni maisha yake. Akaa akijua Mandonga mtu kazi ndio anapigana na star wa Tanzania. Alikutana na vipolo, hasa kakutana na star wa Tanzania. Yeah.
Bwana, eti umekutana na Star Tanzania, anadai kwamba kunguru wanaruka katika mti mmoja, kwamba wewe ndo mvuta bange, yeye sio mvuta bange, na kesho yeye atakuchapa uwe kama mtoto. Maneno yake yeye sio mie.
Siku zote mbunge wa Rorya sio mtu wa kuongea, ingawa sasa hivi nagombea ubunge Ukonga. Nataka niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba Mandonga kazi yake ni kuongea, na Watanzania wengi wanapenda watu wabovu kama Mandonga. Kwa maana hiyo sitaki kuongea sana, kesho mikono itaongea.
Mandonga, kamera ile pale, mlima ule pale, Tanzanite ile pale, kwenye kamera ile pale, watoto wa Morogoro pamoja na Azam TV, unawaambiaje?
Oya, ndugu zangu wote wa Tanzania, cha kwanza ninachowaambia, Karim Mandonga mtu kazi. Yaani la kwanza ninalolisema kwenye taifa la Tanzania, bwana, tuangalie burudani kupitia Azam TV. Azam TV pekee ndio Tanzania inaonyesha burudani. Ukikosa Azam TV ujue imekula kwako. Sasa usikubali ile kwako wakati wewe ni Mtanzania. Cha pili, washabiki wangu wote nawakaribisha kwa mara nyingine. Umepata muda kwa haraka, wa tiketi yako ndani ya Azam ukai baraka sana. Ukumbi wa Tanzanite Hall, ukumbi wa Tanzanite kuna burudani kubwa. Kesho mwangalie Mada Maugo, tumembadilisha jina, tumemwita Madam Maugo. Kesho mwangalie kipigo chake anachokutana nacho, ile ngumi tuliyoitangaza nyanda kubwa kutoka Chama Banda. Hasa ndo huyu kaja geto, Maugo kaja geto, kipigo kinamhusu tu. Kakutana na star wa taifa la Tanzania Karim Mandonga, boxer professional champion. Madam Maugo amekuja geto, amekubatiwa bila shida yoyote.
Mwanangu, unaambia umeenda geto. Kesho tuonane. Tunyanyue mikono juu. Face off, face off, mwangaliane, mwangaliane, mwangaliane hapo. Tuone mmejipanga vipi? Mmejipanga vipi kwa siku ya kesho? Mada anachekelea. Haya, ameambiwa kesho anaenda geto, anamtisha kwanza. Mandonga naye anaambiwa utaona kesho zinapigwa. Jamani, makofi mengi sana kwao. Safi sana. Tuko vizuri. Hatari, kuna mtu kaangusha pochi. Ina dola 1000. Kusikia dola za Zimbabwe. Pochi hapa. Ni wewe Mada. Hela zipo kamili. Umeona? Kizungu sana, au sio? Jamani Tanzanite, mjipigie makofi kwa kurudisha pochi pamoja na pesa taslimu, au sio? Safi sana hiyo. Tunasonga mbele, kesho pambano lipo. Karimu Mandonga, Mada Maugo, kinanuka. Oyo! Hatari sana. Tanzania mpo tayari? Morogoro mpo tayari? Tanzanite Hall mpo tayari? Yule mtu wangu wa trumpet yuko wapi? Alikuwa anapiga trumpet awali. Mtu wa tarumbeta, yule wa tarumbeta yuko wapi? Wakati huo ningesikia ile kusi kontita, ningefurahi zaidi. Ya tarumbeta ingependeza sana. Lakini tunasonga mbele. Kesho na uhakika mko tayari kwa ajili ya hili pambano ambalo wote tunakuja kuona watu wawili wakichapiana kazi, ambapo itakuwa ni India pamoja na Tanzania. Na sasa kwenye ulingo, I mean kwenye stage, ulingo ni kesho. Namleta kwenu all the way from India. Here he is to come weigh in, Harpreet Singh. Makofi mengi sana kwake. Yeye atakuwa na sio mwingine bali mlingoti chuma, bendera, tipu mchanga. Huyu hapa kwenye stage, Twaha Kasim Kiduku.
Kabisa ni kumwomba Mwenyezi Mungu na bidii na hivyo, na mimi nashukuru mashabiki wangu wakina Ibrahim Nyange, watu wengi ambao kuja kunipa support kutoka Morogoro. Mimi nawashukuru sana. Yaani show show haipingwi, Mako Dinda, Mako Stamina, bendera chuma, goti chuma. Show show.
Makofi mengi kwake.
Show show.
Nembo ya mtaa Nembo ya majita kwa Morogoro dapya nafahamika, chakula nondo, mwili nondo, peleka mipasho uko uko kwangu nono. Wakati wa Mungu wakati sahihi.
Hawa Iranda ndani ya nyumba, Twaha Kiduku ndani ya nyumba, asante sana. Anaulizwa vipi mkataba wako umesaini bei gani? Tusogee karibu tushuhudie tukio hili. Wana Morogoro, mwanetu mwenyewe ndio huyu hapa. Msije mkasema kesho sijui kilo hazikuwa, sijui nini kimepanda kimeshuka. Tunaanza na mgeni wetu ambaye ni Harpreet Singh kuja kupima uzito kwenye mzani hivi sasa. Anaambiwa Harpreet, toa nguo. Usije kuwa umeweka mawe humo ndani ukawa mzito kuliko. Harpreet anakuja kupima. Anapiga skin tight yake kama anaogelea hivi. Ana ngapi hapo? Ngapi hizo? 72.95. Makofi mengi sana kwake. Anashuka chini. Chuma hiki hapa, mlingoti chuma, bendera, tipu mchanga, Twaha Kiduku. Ana ngapi hapo? Asante sana.
74.2. 74.2.
Pambano lipo alipo.
Lipo ili pambano.
Pambano hili naambiwa lipo. Haya, tusogee nyuma Power Iranda, tuwasogeze mbele wapiganaji wetu. Kabla ya kuface off na kuongea, tuanze na mgeni wetu. I hope you understand English. How are you?
Fine.
Yes, welcome to Tanzania. How many times have you ever been here?
This is our first time over here and we are really enjoying it. Thank you for the hospitality.
Okay, tomorrow he's fighting Kiduku. Has he seen how Kiduku fights?
Yes, we have seen. We are really enthralled by the enthusiasm. Thank you so much, Peak Time Media and Entertainment and CSM Promotions India for having us over here. Harpreet is really pumped up and we are here to win. We are not here for a vacation. We really wanted this fight and thank you so much for the opportunity, CSM India and Peak Time Media and Entertainments.
Anasemaje? Hawajaja kutalii Bongo, lakini wamewafurahia mlivyowapokea na wana shangwe kubwa kwa ajili kesho pia ni sikukuu. Ila kubwa, subirini basi, sikilizeni, kuweni wavumilivu. Wanasema kesho watamtafuna Kiduku kama kitumbua, ndio walivyosema, sio mimi. Haya Kiduku, kesho umeambiwa utatafunwa kama kitumbua. Wewe huyu bwana Singh unamwambiaje?
Marco Dinta, bendera chuma, show show. Ndugu zangu, kwanza nawashukuru wa Tanzania na wana Morogoro kiujumla kwa kujitokeza kwa wingi. Kikubwa dua zenu na naamini ushindi utabakia Tanzania. Show show.
Anasema shosho, mmemwelewa. I want to hear from him. Talk in Indian, talk in the language you understand. Tell him what you're going to do to him tomorrow. Nimemwambia aongee kwa lugha yake, amwambii kesho atamfanya nini huyu. Tusikilize hili jambo.
कल जीत के जाऊंगा मैं, ठीक है, जीत के जाऊंगा, जीत के। India champion, India champion. Thank you.
Anasema atampiga kama Amitabh Bachchan, atampiga kama Mithun Chakraborty, atamkanyaga kama Amish Kapoor. Kesho ataonyesha jinsi gani sinema za Kihindi Bollywood zinachezwa kwenye ukumbi. Mtakoma. Kiduku unasemaje?
Show show. Tukutane inshallah kesho ndugu zangu.
Haya, tu face off hapo, inshallah tukutane kesho. Wanaangaliana kwanza face off. Bwana wewe nitakupiga mpaka uwe mweusi. Naye Singh anamwambia utaona kama mimi nakula tambuu au vipi, tutajua kesho itavyokuwa. Haya, tugeukie mbele, mikono inanyanyuliwa juu kuonyesha pambano hili lipo. Makofi mengi sana kwao jamani, pambano hili lipo kama kawaida. Safi, asante sana promoter, tumeenda vizuri, wanashikana mikono, lakini tujue ya kwamba kesho siku itakuwa kama kawaida, ila nakurudisha kwako Gilbert Johannes. Tuweze kufunga hii shughuli kesho hapa hapa Tanzanite kuanzia jioni saa 12 shughuli itakuwa imekwiva.
Asante sana Wasiwasi Mwabulambo, hakika imekuwa ni siku nzuri sana. Moja kati ya waigizaji pia kwenye tamthilia ile mpya ambayo inarushwa Azam TV, Bunji namuona hapo Kapoza kwa jina lake maarufu zaidi, lakini vile vile kumbuka kwamba Twaha Kiduku yupo kwenye eneo hilo la uigizaji, lakini hapa ametukutanisha kwa ajili ya jambo moja pekee ambao ni kuelekea hapo kesho. Mwashuhudia mabondia wote wawili na wengine, lakini hasa la Twaha Kiduku na la Singh, pengine kitu gani ambacho umekiona wakiwa wanazungumza miili yao na kila kitu ambacho umekitazama, Aida ni Mlimila?
Ya nafikiri kubwa ambalo nimeliona ni utulivu. Utulivu ukiangalia tu alivyokuwa anazungumza alikuwa amerelax, na hiyo inaonyesha pia hata kichwani pia amerelax pia. Kwa upande wa Singh pia naye composure yake ni ya hali ya juu sana, ametulia na wote wameonekana kupeana heshima, wameheshimiana. So tafsiri yake ni kwamba kila mmoja anaheshimu kile ambacho kila mwenzake yuko nacho. Twaha amepata nafasi ya kutazama baadhi ya fights za Harpreet Singh, amegundua kipi ambacho yuko nacho, lakini pia kwa upande wa Harpreet Singh amepata nafasi ya kutazama fights nyingi za Twaha Kiduku, amegundua kile ambacho yuko nacho. So kikubwa ambacho nimeona kwenye hii face off ya main card ni ile composure ya kila mtu na heshima ambayo kila mmoja amekuwa nayo kwa mwenzake kuelekea kwenye fight ya hapo kesho.
Hakika ni tukio ambao nalisubiri Hamadi Pale Mbela dhidi ya Mohamed Pesa, lakini Ramadhan Shauri dhidi ya Habibu Pengo, Karim Mandonga dhidi ya Mada Maugo, Twaha Kiduku dhidi ya Harpreet Singh ndio itakuwa inatufungia usiku huo. Watu wamejitokeza hapa, lakini nikukumbushe tu kwamba ni tukio ambao utalishuhudia kwa hapo kesho kupitia Azam TV. Tumekuwa pamoja kwa wakati wote na tushukuru sana Peak Time Media ambao wao ndio waandaaji wa pambano hili, lakini Azam TV tukiwezesha wewe kulitazama pambano hili popote pale ulipo ukiwa na Azam Max, lakini vile vile ukiwa na kisimbuzi cha Azam TV, basi lipia shilingi 25,000 tu upate burudani ya kutosha. Karim Mandonga, Habib Pengo ni miongoni mwa wale ambao utawashuhudia kwa hapo kesho. Sisi kutoka hapa Msamvu kwenye ukumbi ambao pambano litafanyika kwa hapo kesho, ukumbi wa Tanzanite, tuseme tu kwamba hatuna la ziada kutoka hapa Morogoro. Kwa mara nyingine tena tuseme kwamba Eid Mubarak.